Hili jambo sio la kuliamini 100%, ila sio la kuliacha la kulidharau 100%. Yawezekana kuna kitu ndani yake. Nitakupa mfano. Wakati Jayrutty anavyozindua jezi za mara ya pili, lilitoka speculation chini chini kwamba bwana, zile jezi ni zile zile, wamebandua tu logo wameweka hivi tetesi. Baadaye jezi kutoka tuliona ni vile vile. Haya, ikaja hawa marefarii wa adabi hii ni kutoka Morocco, mamlaka hazijatangaza hapo, ila tetesi tetesi tetesi.
Zile zile.
Kwa hiyo game ilipokuja wale wale.
Wale
Kwa hiyo haitakiwi udharau 100%. Kwa hiyo nilivyoona hili jambo nikakumbuka hili jambo, mwenyekiti wangu kipindi tupo kwenye mkutano wa wanachama alisema, bwana, kadi za wanachama zitatoka tarehe 5 mwezi wa kwanza. Zilipofika tarehe 5 mwezi wa kwanza hatukuona kitu. Baadaye siku zinazofuatia wakatoka wenye viti wawili, upande wa wawekezaji wa mwekezaji na upande wa wanachama. Walipokuja wakasema, tulikuwa mambo yalikuwa hayajakamilika, kuna watu ambao, kuna kampuni ambayo tumeingia kandarasi nayo kwa ajili ya kufanya nini, ya kufyatua kadi ambayo zitakuwa ni kadi za kisasa zaidi. Unanisikiliza kwa makini? Haya, tukasema hamna kuchoka, tusubiri. Kaambiwa kadi za wanachama zitakuwa tarehe 27 kama sijakosea, tarehe 27 Machi. Ilivyofika tarehe 27 Machi tukapostiwa kwenye peji ya Simba 81% wanasema usajili wa matawi 81% is loading. Unanielewa? Wakasema tarehe 27 Machi kuna jambo. Sisi tukawa tunasubiri tu.
Tuliona hilo jambo.
Ya. Baadaye tarehe 7 Aprili akatoka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori, akaja akaelezea mambo haya mawili. Jambo la kwanza alizungumzia hilo masuala ya kadi. Jambo la pili akazungumzia mambo ya Mohamed Damaro Camara. Ili la Mohamed Damaro Camara tunaliweka pembeni. Akasema jambo la kadi bado halijafanya nini? Halijakamilika. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira kadri ya siku zinapokwenda. Basi tukasema acha tuvute subira. Sasa haya maneno yanapozuka hivi, ndio maana nakwambia sio uyadharau 100% kwamba hili jambo halipo au lipo. Kwa sababu gani ninapokuambia? Tunapokaa hivi, haya maneno ndio yanayotengeneza mpaka kitu kinakuja kuwa kweli. Na waomba viongozi wangu watoke hadharani, waje watuambie swala la kadi za wanachama zimefikia wapi. Maana tusio tunaenda kwa danadana tu hivi hivyo, tunaenda kwa danadana kwamba asilimia imetoka 81 itakuja 90% is loading. Tunakaa asilimia ngapi is loading? Sisi tunatambua huu ni mwezi wa 5, mwakani ni uchaguzi. Sasa je, viongozi tunataka kwenda kwenye uchaguzi tuwe na wanachama wapya ambao tumewasajili au tunataka wale wanachama wale wale wa zamani? Kwa sababu Simba haiongezi wanachama, bado wako pale pale. Kwa hiyo inatakiwa wanachama wafanye nini? Waongezeke ili klabu ifanye nini? Ipate mapato. Leo hii Al Ahly mtoto akizaliwa, yani kwa mfano mimi mwanangu Mukhtar, yani pale alipozaliwa tap, mimi baba yake naenda kumkatia kadi ya wanachama mpaka yeye atapokuwa atachagua sasa mwenyewe. Ni kama kwa mfano mimi nilipofanya wakati amezaliwa tu, nimehangaikia cheti chake cha kuzaliwa, nikahangaikia passport. Passport ni haki ya kila Mtanzania, na wewe nakushauri kama huna katafute. Ndio maana mimi nimewatafutia wanangu mapema. Sasa basi, kwa hiyo sasa tunaomba viongozi waje watuambie swala la wanachama limefikia wapi? Swala la kusajili wanachama limefikia wapi? Kwa sababu timu yetu sasa hivi tunaiona ni timu ambayo inafanya vizuri.
Kama timu inafanya vizuri, ina maana watu wanakuwa wana ari ya kufanya nini? Wa kuchangia timu yao ili ipate mapato. Sijui kama tunaelewana. Naongea kwa mapana kwa marefu kwa sababu hili swala limekuwa lina, yani kama lina scenario nyingi. Mfano, mimi ni msemaji wa tawi la Simba VIPA. Katika Simba VIPA kuna watu wengine wananitazama kama kioo fulani hivi, yani ni mtu mwenye ushawishi. Hiyo ni uhalisia, mimi nina ushawishi kwa baadhi, sio mkubwa hapana. Huo huo mshawishi mdogo nilionao, huwa napigiwa simu, eh bwana, mimi nahitaji kadi za wanachama. Mimi huwaga nawaambia watu bwana, kadi za wanachama bado, kuna kadi za mashabiki, jiunge na kadi za mashabiki, jiunge na tawi letu. Baada ya hapo swala la kadi za wanachama likitoka, ndio itakuwa utapata kadi za wanachama. Lakini sasa hivi imekuwa sasa wale ambao nimeshawaunga kwenye kundi langu wanakuwa sasa, bwana, hili swala vipi? Mbona tunaambiwa kadi za wanachama za wanachama za wanachama? Ola! Sasa na mimi ninapohojiwa lazima niwahoji viongozi wangu, bwana, kuna jambo hili hili na hili, mbona hatuoni vitu vimekamilika? Mimi bwana naumia sana.
Unafikiri uongozi wa Simba kutokuwa makini kwa swala hili ama wanapuuzia tu kwa kitendo kama hiki, na ni muhimu sana kuwa na kadi za wanachama kwenye klabu?
Ni muhimu sana. Na unajua kwa sababu gani? Watani zangu sisi hivi vilabu ni kama mapacha. Watani zangu leo hii mimi na mtani wangu anakuwa ananichokoza kila siku. Yaani wewe una kadi muda mrefu, mimi na kadi, hata mdogo wangu ningetaka nimtafutie kadi ya timu yake, anamtafutia, anawafuata viongozi wao na wanapata. Ina maana pale klabu inaongeza nini? Inaongeza mapato kupitia mkurugenzi wao. Klabu ina maana itaweza kujiendesha. Sasa je, sisi hatutaki maendeleo haya? Unaona, tunaona tuliongelee hili ili baadaye lisije likaleta tena mtafaruku, mfarakano, ili tuwe kwenye right position. Mfano Simba Sports Club mpaka sasa hatuna mkurugenzi wa washabiki na wanachama, tuna kaimu mkurugenzi wa washabiki na wanachama. Na kama ulikuwa hujui, nakupa exclusive. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa wa kwanza wakati wanatangaza tunahitaji mkurugenzi wa washabiki na wanachama kwa mwenye vigezo alete. Niliandika barua ikapokelewa na nikaenda kwenye interview Protea Hoteli pale, tulikuwa watu 11. Lile jambo limekaa muda mrefu, tukaona kimya, lakini tukapata ufafanuzi wake kwamba mambo yalikuwa bado, hatukukata tamaa. Juzi kati wametoa tena nini? Wametoa tangazo, tunataka mkurugenzi na washabiki na wanachama na vigezo hivi na hivi na hivi na hivi. Nikiangalia vile vigezo ninavyo na ninahisi mimi ninatosha, acha nifanye nini? Acha na mimi nifanye nini? Niombe. Hii sasa hivi nilikuwa naomba kwa kutumia email. Yes, mpaka sasa hivi email yangu bado kimya. Ina maana bado. Yes. Kwa hiyo sasa tunapozungumza hivi inatakiwa klabu tafrani na za namna hii zinapotokea, inatakiwa klabu viongozi watoke mbele, waje watuambie hili swala la leja ni kweli leja imesepeshwa, imeibiwa, lakini vitu vinakaa kwenye kompyuta, inakuwaje? Waje watuambie, kwa sababu mtafaruku wa namna hiyo, kuna washabiki wa namna mbili au wa namna tatu. Kuna mtu